Na Leila kule sio, mkutane tuzungumze, alafu mimi nimpelekee Mheshimiwa Rais taarifa zenu aweze kuchukua hatua. Na nilikuwa nasema mahali popote penye migogoro nchi yetu sasa, mahali penye migogoro yote ya ardhi, migogoro ya wafugaji na wakulima, vifo hivi viwe ni fursa kwamba lazima tupate mwafaka wa jambo kabla ya kusubiri vifo. Mtanzania mmoja akifa ni hasara sana kwa Tanzania. Mtanzania mmoja akifa naonekana mimi polisi nimeshindwa kutimiza wajibu wangu. Lakini dhamana mlionipa ni kubwa, sijisikii raha sana ninapokuja kuona Mtanzania amekufa kwa sababu ya migogoro ambayo tungekaa na kuzungumza. Sawa sawa ndugu zangu, mmenipata vizuri? Kama mmenipata vizuri mpige makofi nifurahi.
Msingi ambayo yamesema na mimi nayajua. Sasa mimi ni mkuu wa mkoa wa wilaya 8, halmashauri 11 na Kibirashi imo. Sasa nataka nikwambieni neno moja. Mimi mwakilishi wa Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi mkuu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye habagui mtu yoyote miongoni mwenu. Wote nyinyi ni wa kwake. Tuanzie hapo. Nimetoka hapo Ngaroni. Wameuawa watu watatu hapo jana. Lakini kama mwezi mmoja uliopita kuna watu walitoka Kiteto wakafanya fujo wakaua mtu hapo, na kama anavyosema mzee Ali, mapolisi wakatoka Kiteto kuja kutetea ng'ombe Kilindi. Nilimuuliza mimi mkuu wa wilaya, nikamwambia hii habari imekuwaje? Ita mkuu wa wilaya mwenzako kuja. Ongeeni hili jambo. Wana taarifa yao mzee Ali, hawa wanaandaa kuhusu tukio lile. Serikali hailali. Kwa sababu huku kuna OCD mwenye mamlaka yake na kule kuna OCD mwenye mamlaka yake. Kwa hiyo swala la maaskari kutoka Kiteto kuja mpaka hapa kuja kufanya sijui tumekuja kuchukua ng'ombe wetu, mimi sijaliona limetoka wapi. Lakini kuna RPC ambao ndio bosi wao wote wawili. Kwa hiyo hili jambo linafanyiwa kazi. Sasa naomba kwanza tuelewane katika hilo. La pili,